Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tumepata neema ya kuzidi kujifunza mambo yanayohusu ishara, sauti, Roho Mtakatifu, ndoto, maono, lakini pia na namna ya kuweza kutembea na Mungu. Kitu kinachowafelisha watu wengi kiimani na wakajikuta hawamuoni Mungu kwenye maisha yao, au wakiomba hawaoni kama wanajibiwa. Si kusema Mungu hajibu. Kila ombi mwanadamu anapoliomba kulingana na mapenzi yake Mungu huwa anajibu. Ila wengi huwa hatuoni majibu kwa sababu hatuelewi sauti ya Mungu. Mungu ni Mungu wa ishara, miujiza, maajabu. Mungu ni Mungu wa sauti ya mafumbo. Mungu ni Mungu wa sauti ya maono au ya sauti kupitia ndoto. Mungu ni Mungu anahitaji mwanadamu apate ufahamu wa kumjua vizuri na kuwa na kiu naye. Sasa Mungu anaweza kuzungumza kwetu kwa ishara, kwa maneno, kwa sauti, kwa ndoto, kwa maono, kwa picha, kwa rangi, alama na kitu chochote. Unapoona ndoto, labda umeona fimbo, ufito, kijiti, ina maana gani kiroho? Ina maana gani kiroho? Ukisoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 11 hadi 12, maandiko yanasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Siku zote fito, fimbo, kijiti inamaanisha imani, inamaanisha uwepo wa Mungu. Ndio maana wanafunzi wa Yesu alipowatuma aliwaambia kwamba wasiende na mikoba, wasiende na nini, lakini wasisahau fimbo. Fimbo ni imani. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo, na lile neno ndo linalolihitaji. Ndio maana hapa Yeremia anaambiwa kwamba umeona vema, maana Mungu analiangalia neno lake ambayo ni ufito, ili afanyeje? Alitimize. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha kijiti cha Musa sura ile ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4, tunaona Mungu anamtokea kwenye kijiti kinachowaka moto na hakiteketei. Sasa kijiti, unapopewa kijiti, natoa kijiti hiki. Kijiti ni nafasi. Ukiwa ni mtu unafuatilia masuala ya siasa, kwamba kijiti hichi kinatoka au atakichukua huyu, labda alikuwa ni rais huyu, sasa baada ya rais huyu, huyu atake amechukua kijiti, na maana nafasi. Kwa hiyo kijiti ni nafasi. Kijiti pia inaweza kuanisha imani. Kijiti inaonyesha neno la Mungu. Kijiti inaonyesha mamlaka. Kwa hiyo unapoona kijiti, ufito, fimbo kwenye ulimwengu wa roho, au wewe unatembea na fimbo. Tunaona Yakobo alitembea na fimbo tu, ina maana alitembea na imani na uhakika, ndo jinsi inavyomaanisha. Kwa hiyo unapoona hivyo, basi Mungu anakuonesha hilo. Kwa hiyo Mungu anataka uzidi kuimarisha imani katika yeye, kumpenda, kumjua, kumwamini, kuliamini neno la Kristo zaidi. Kama husomi neno, anza kusoma neno, anza kumtafuta Mungu. Ina maana anataka kukufikisha hatua fulani. Ndio maana tunaona Yakobo kipindi kile kwenye zile fito za mlibuna, ina maana zilikuwa zinatenda miujiza pile, kwa sababu alipokuwa akija kuwanywesha akaziweka zile fito, ina maana unashangaa mbuzi na kondoo wanazaa labda watoto wenye marakaraka. Kwa hiyo hii inatuonesha nini? Ilikuwa ni njia ya imani. Kwa hiyo fimbo iliwakilisha imani, kwamba ilikuwa ni tendo la imani ambalo Mungu alilisapoti Kwa sababu alikuwa na imani ili aweze kumlipa mema Yakobo na aweze kumlipa mabaya Labani ambaye alikuwa anamtumikisha kwa dhuluma na unyang'anyi. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.